Usafiri Ardhini LATRA ni taasisi ya umma iliyo
Uhali gani mtazamaji wa kipindi cha Usafiri na Maendeleo? Karibu katika mfululizo wa vipindi hivi vinavyoandaliwa na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA na kukujia kila siku ya Jumanne. Nikusihi mtazamaji uambatane nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Utakuwa nami mtangazaji wako kinara Nancy Amani. Karibu.
Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA pamoja.
Kwa mujibu wa sheria ya Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA sura ya 413 kifungu cha 4(1) kinamtaka kila dereva anayeendesha chombo cha moto kibiashara awe amesajiliwa na kuthibitishwa na LATRA, na kwenda kinyume na hapo ni kuvunja sheria. Kipindi cha leo kinaangazia utoaji wa elimu ya uthibitishaji wa madereva na usajili wa wahudumu kwa madereva wa vyombo vya moto kibiashara, ambapo timu ya elimu kwa umma kutoka Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA ikiongozwa na Bwana Salum Pazi, mkuu wa kitengo cha uhusiano na mawasiliano LATRA, ilipita mji mkuu wa Tanzania jijini Dodoma na wilaya ya Kilombero, mji mdogo Ifakara mkoani Morogoro, na kufanikiwa kutoa elimu hiyo. Bwana Ezekiel Emmanuel, afisa mfawidhi mkoa wa Dodoma, anaelezea tija iliyopatikana baada ya kutoa elimu hiyo.
Tuko katika zoezi la kutoa elimu kwa upande wa madereva na wahudumu wa mabasi kuhusu namna ya kujisajili, lakini pia kuweza kutimiza takwa la kisheria ambalo linahitaji madereva mabasi ya abiria pamoja na wahudumu wa mabasi kuwa madereva wamethibitishwa, lakini wahudumu wamesajiliwa pia. Kwa hiyo tuko na wenzetu wa kutoka ofisi ya Dar es Salaam kwa ajili ya kutoa elimu kwa maeneo mbalimbali hapa mkoani Dodoma. Tumetembelea vituo mbalimbali ambavyo kuna magari yanayofanya huduma za special hire hizi, lakini tumeenda kituo chetu cha mabasi ya abiria kwa ajili ya kuwatembelea madereva, lakini pia na wahudumu kwa ajili ya kuwapa hii elimu. Naomba nitoe wito tu kwa madereva na wahudumu wa mabasi ya abiria kuweza kufika katika ofisi zetu. Tuna LATRA, tuna ofisi mikoa yote Tanzania nzima kwa ajili ya kuweza kutekeleza takwa la kisheria, kwa ajili ya kuweza kuthibitishwa kwa madereva, lakini kwa wahudumu wetu kusajiliwa ili kuepukana na changamoto mbalimbali za kutoweza kutekeleza kutimiza wajibu wa sheria. Hivyo kwa dereva wa mabasi ya abiria kuendesha basi pasipokuwa umethibitishwa ni kosa kisheria. Lakini pia naomba nikumbushe madereva wa mabasi ya abiria, mamlaka imeintroduce kifaa kinaitwa iButton. Hiki ni kifaa cha utambuzi wa dereva anapokuwa anawasha gari na anapoanza safari yake. Hiki kifaa kinasaidia sisi kama mamlaka kujua ili gari namba fulani kwa kipindi hiki linaendeshwa na dereva fulani. Na hicho kifaa ni kifaa ambacho dereva anatakiwa asajiliwe ili aunganishwe nacho, kwa sababu kile kifaa ni mali ya dereva husika anaendesha gari hilo, na sio kifaa cha gari. Kwa hiyo dereva akiwa amesajiliwa na kile kifaa cha iButton, akienda kuendesha gari lolote, sisi mamlaka tutamtambua dereva fulani anaendesha gari hili mahali fulani. Kwa hiyo nawasihi madereva wote wa mabasi ya abiria ambao magari yao yameunganishwa na mfumo wa kudhibiti mwendo wa magari kuhakikisha wanatumia kifaa hiki ili kusaidia pale changamoto yoyote inapotokea mahali popote. Sisi mamlaka tunajua aliyehusika na changamoto hii ni fulani, dereva fulani, na sio mtu mwingine yoyote.
Samia oye, Wizara ya Uchukuzi oye, kazi iendelee, kazi iendelee. Rais Samia oye, LATRA oye, kazi iendelee.
Bwana Humphrey Ngweta, kiongozi wa ulinzi na usalama wa magari ya kukodi mkoani Dodoma, anaelezea tija ya elimu hii walioipata ya uthibitishaji na usajili wa madereva na vile vile kuhimiza madereva kutii sheria bila shuruti.
Mwitikio wa madereva kusajiliwa na LATRA kwa kweli hapa Dodoma umekuwa ni mkubwa sana. Naweza nikasema katika 100% ni kama imefika asilimia inafika 70-80. Ni wachache tu ambao hawajajisajili kwa sababu mbalimbali. Jamani, ndugu zangu, wito wangu tujisajili, na kuhusu sheria za barabarani tuzifate. Wakati tunalalamikaga sana tu bana madereva bana LATRA wakali. Jamani, kwa elimu hii lazima wawe wakali. Wanatufuata mpaka kwenye vituo vyetu vya kazi, bado hatujisajili. Wito wangu jamani, tujisajili, tufuate sheria za barabarani.
Bwana Yusufu Lukungu Anaelezea alivyohamasika mpaka kufikia kusajiliwa na LATRA mkoani hapa Dodoma siku hii ya leo, na anatoa wito kwa madereva wenzake kujitokeza kwa wingi kuweza kusajiliwa na kuthibitishwa ili kutimiza lile takwa la kisheria lililowekwa na serikali.
Kwa elimu hii ambayo nimepewa leo imenihamasisha mimi kusajiliwa ama kujisajili LATRA. Na swala la kujisajili si swala gumu kama ambavyo mwanzo nilikuwa nafikiria. Ni pale unapokuwa na cheti chako cha chuo, chuo ambacho umepitia cha mafunzo, pia unakuwa na kitambulisho chako cha NIDA, pia unakuwa na leseni yako. Kwa hiyo jambo hili nimelikamilisha siku ya leo, nashukuru sana. Kwa hiyo mimi kama dereva ninatoa wito kwa madereva wenzangu wajitokeze kujisajili katika LATRA ili waweze kupata cheti, ili waweze kuheshimika katika kazi yao. Lengo ni zuri. Pia katika ufanyaji wa mtihani huu ni kujipambanua na wewe dereva, ili kuelewa, yani kuelewa uelewa wako upo katika sehemu ipi au ipo katika kiwango kipi. Ni jambo jema tumelipokea na tunashukuru serikali pia inatupambania na sisi lazima tuiunge mkono.
Kwa mujibu wa sheria ya Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA sura ya 413 kifungu cha 4(1) kinamtaka kila dereva anayeendesha chombo cha moto kibiashara awe amesajiliwa na kuthibitishwa na LATRA, na kwenda kinyume na hapo ni kuvunja sheria.
Tunashukuru kwa LATRA kututembelea maeneo yetu ya ofisi kuweza kutupa elimu ya kujiandikisha au kujisajili, lakini pia tuna mahusiano mazuri na LATRA kiukweli, tuna mahusiano mazuri na LATRA, wamekuwa ni watu wa karibu kwetu, tukifanya nao vikao mbalimbali vya kuwawezesha madereva kujisajili, lakini wamekuwa wakitupa elimu sana kwa kiasi kikubwa. Na kwa upande mwingine naweza nikasema inatubidi sasa sisi madereva kutii sheria bila shuruti. Kwa ujumla, haya masharti ambayo tumeambiwa tuyazingatie ya kujiandikisha na kufanya mitihani yao LATRA yanaweza yakatusaidia katika mambo mengine mbalimbali. Wewe ukaajiriwa ukapata nafasi sehemu mbalimbali, umeona. Lakini tofauti na hapo pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais kuwafanya LATRA wakatufikia hata sisi madereva. Watufikia, watupa ushauri na saa mbalimbali, lakini haya mambo yanatusaidia mambo mengi. Mwisho wa siku tutaepukana na ajali, ajali zitapungua kwa sababu tutakuwa tumeshapata elimu, umeona? Lakini tutaendelea kuishi kwa upendo, lakini pia nafasi zetu za udereva zitapanda kwa kiasi chake, kwa sababu ukiwa umesoma pia unakuwa kuna hali fulani inaongezeka ya matajiri kukuheshimu, kuona huyu mtu ana elimu hii kweli anafaa kuendelea kufanya kazi na mimi.
Sasa wananchi wanafika popote muda wowote. Safari za mabasi saa 24 na huduma kwa wateja saa 24. Fursa imefunguliwa ya uwekezaji katika usafiri wa waya. Asante Rais Samia. Mifumo ya kielektroniki imeboresha utendaji wa kazi za LATRA na watoa huduma.
Kama ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Usafiri na Maendeleo, na hapa tunaangazia utoaji wa elimu kwa madereva wa vyombo vya moto kibiashara, ambapo umetizama na kusikia wadau mbalimbali jijini Dodoma wakiipongeza LATRA kwa kuwapatia elimu hiyo. Na sasa ni kupeleke moja kwa moja wilaya ya Kilombero, mji mdogo Ifakara, mkoa wa Morogoro, ambapo timu ya elimu kwa umma kutoka LATRA Dar es Salaam ilifika na kutoa elimu ya uthibitishaji na usajili wa wahudumu kwa madereva na mawakala wa mabasi ya masafa marefu hapa wilayani Kilombero. Bwana Amani Mwakalebela, afisa mfawidhi LATRA Ifakara, anaeleza kwa kina namna alivyotoa elimu hiyo.
Tumetembelewa na maofisa na lengo la kutembelea wilaya ya Kilombero na maeneo ya jirani ilikuwa ni kutoa elimu kwa wasafirishaji na madereva juu ya umuhimu wa kuwatahini na kuwathibitisha madereva. Kwa Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini kupitia kwenye kanuni zake za usajili wa wahudumu na uthibitishaji wa madereva inataka madereva wote nchini wathibitishwe baada ya kuwa wamefanya mtihani, wameufaulu na kupatiwa cheti cha LATRA. Kwa hiyo hii ndio elimu ambayo tulikuwa tukiitoa. Tumekuwa na madereva hapa, tumekuwa na mawakala wa mabasi katika stendi kuu ya Kibaoni Ifakara.
Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kwa kinaendelea hapa. Lakini mbali na hayo, tumetoa elimu kuhusiana na umuhimu wa tiketi mtandao na umuhimu wa kusajiliwa kwa watumishi wa kwenye mabasi. Na tunaposema watumishi wa kwenye mabasi, tunamaanisha dereva mwenyewe, tunamaanisha makondakta, lakini pia tunamaanisha wale mawakala wa magari ambao wamekuwa wakikata tiketi na kusindikiza magari wakati fulani. Kwa hiyo hizi ni moja ya elimu ambazo tulikuwa tunazitoa katika siku ya leo katika eneo letu la Ifakara. Ambalo tulitarajie baada ya elimu hii ni kwamba kupitia elimu hii ni kwamba hawa wasafirishaji hasa madereva natarajia sasa wataongezeka kuja kwenye ofisi ya LATRA, na nawakaribisha sana, na kama nilivyohitaji ilipo waje wajisajili kama hatua ya kwanza, wafanye malipo kupitia kwa namba ya malipo ya serikali. Baada ya hapo tuwapangie muda wao wa kufanya mtihani katika ofisi yetu ya LATRA Morogoro mjini. Lakini pia niendelee kuwasisitiza watumishi wa kwenye magari kwamba pale tutakapotangaza semina kwao, basi wahudhurie kwenye semina hizo, ili baada ya hapo nao waweze kupata vyeti vya usajili kama wahudumu wa kwenye mabasi ya abiria.
Mtazamaji, kipindi hiki kimepata nafasi ya kukutana na wadau wa usafirishaji ambao ni madereva, wamiliki pamoja na wahudumu wa mabasi ya masafa marefu na kuwapa elimu, na hapa walikuwa na haya ya kusema.
Nashukuru leo tumetembelewa na LATRA, wamekuja kutuhimiza jinsi ya kupata mafunzo au kuthibitishwa kwa madereva na mawakala, yani wahudumu wasafirishaji, kwa maana kwamba wanatuhitaji sisi tuweze kupata hii huduma kwa wakati ili kuweza kusafirisha abiria wetu kwa njia zilizo sahihi. Na pia tiketi mtandao ni swala muhimu la tiketi mtandao, kwa sababu tiketi mtandao zinapotolewa huwa zinathibitisha uwepo wa abiria katika chombo kile ambacho kinasafirisha abiria wale waliowabeba, aidha iwe Dar es Salaam, iwe Dodoma, iwe Malinyi, iwe Morogoro na sehemu zinginezo. Kwa hivyo tunashukuru LATRA wamekuja kutupatia maelekezo muhimu na ya msingi sana ili sisi na wao tuweze kuwa sehemu moja katika kutekeleza wajibu wa serikali.
Kwanza nishukuru ujio wa LATRA na serikali kuwaongoza LATRA kuja katika mji wa Ifakara kutufikishia huduma mbalimbali ambazo mwanzo tulikuwa tuzipate katika mji wa Ifakara, tunazipata ambazo tusafirie kwenda mikoa ya Morogoro. Lakini sasa hivi tunashukuru hata kufika Ifakara huduma hizo zote zimekuwa tunapata kiurahisi. Na isitoshe tumepata elimu tosha katika wasafirishaji, ina maana wahudumu wa mabasi, madereva na huduma zingine za kijamii hususan zinahusu customer care. Kwa hiyo tunashukuru, na mimi ni miongoni mwa watu ambaye mwenye kusoma katika mji wa Ifakara kwanza katika chuo cha NIT Dar es Salaam Mabibo. Nimepata elimu yangu pale kwa muda wa wiki moja na cheti ninacho.
Kufuatilia mwenendo wa utendaji wa kazi wa sekta zinazodhibitiwa, kuelimisha umma kuhusu kazi na wajibu wa mamlaka. Samia oye! Wizara ya Uchukuzi oye! Kazi iendelee, kazi iendelee. Rais Samia oye! LATRA oye! Kazi iendelee, kazi iendelee. Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA.
Blandina Kasongwa, mkuu wa kikosi cha usalama barabarani wilaya ya Kilombero, anaelezea ofisi ya LATRA Ifakara ilivyoweza kutatua changamoto za usafirishaji.
Kipindi hatuna ofisi ya LATRA kwa hapa Ifakara ama kwa wilaya hii ya Kilombero, kwa kweli palikuwa na changamoto kubwa sana. Wasafirishaji wengi walikuwa hawana leseni zile za usafirishaji. Huduma mbalimbali, labda vibali vya safari, mtu amepata changamoto ya msiba, kupata kibali kwa haraka haraka kwa kweli ilikuwa ni changamoto, lakini tumesogezewa huduma sasa. Mtu mwenye changamoto yoyote, mwenye dharura yoyote, LATRA wamekuwa wako hapa karibu na wanafikika kwa urahisi na wamekuwa wakitoa huduma hiyo kwa haraka. Kwa hiyo kwa kweli LATRA kitendo cha kusogeza huduma yao hapa Ifakara, kitendo cha kusogeza huduma yao hapa wilaya ya Kilombero imetatua mambo mengi ambayo kimsingi yamepelekea hata kushusha pia swala zima la ajali, kwa sababu wengi walikuwa wanaoperate, unakuta mtu anafanya ujanja ujanja, hana leseni, ambapo kukata ile leseni ni lazima itamuiwa, ni lazima ile gari ikakaguliwe, na atakapokaguliwa na atakuwa na ripoti yake ile ya ukaguzi, Ndipo atakwenda kupata huduma ya LATRA ama kibali kile anachokitaka. Kwa hiyo imetusaidia sana kwa masuala mazima ya kushusha matukio ambayo kimsingi hapo kabla palikuwa na shida kidogo. Tunawashukuru sana kwa elimu ambayo wameitoa kwa wasafirishaji wa mji wa Ifakara, wilaya yetu hii ya Kilombero. Elimu ambayo kimsingi vijana wengi walikuwa bado hawana uelewa juu ya usajili wa madereva ambao tayari walishapitia chuo, tayari walishakuwa na vyeti vya udereva, tayari walishakuwa na leseni na ziko hai. Kumbe LATRA sasa wanafanya usajili. Kwa hiyo wameona watoe elimu ambayo imetufikia leo hii hapa Ifakara.
Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA.
Mpendwa mtazamaji, kama ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Usafiri na Maendeleo kutoka LATRA, na hapa tuko kwenye kipengele chetu pendwa kabisa cha swali la wiki. Na swali la wiki iliyopita, mtazamaji, lilikuwa linasema hivi: taja vyombo vitano vinavyodhibitiwa na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Na mshindi wetu wa wiki iliyopita si mwingine bali anakwenda kwa jina la Instagram Ibra_Bahi. Waswahili wanasema haba na haba hujaza kibaba, na LATRA tunatoa zawadi nono kwa mshindi wetu wa swali la wiki. Na nikukumbushe mtazamaji, vigezo na masharti vizingatiwe, ambavyo mshindi wa swali la wiki anatakiwa awe amefollow kurasa yetu ya Instagram, yani latra_tz, na awe wa kwanza kujibu kwenye chapisho la swali la wiki, na vile vile awe amefuatilia vipindi vyetu vya Usafiri na Maendeleo. Na swali letu la wiki hii linasema hivi: taja faida tatu za dereva kuwa amesajiliwa na kuthibitishwa na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA.
Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora.
Mtazamaji, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na mpaka kufikia hapo kipindi chetu cha Usafiri na Maendeleo hakina la ziada. Nikukumbushe tu kipindi chetu kilikuwa kinaangazia utoaji wa elimu ya uthibitishaji wa madereva na usajili wa wahudumu, ambapo timu ya elimu kwa umma kutoka Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA ikiongozwa na Bwana Salum Pazi, mkuu wa kitengo cha uhusiano na mawasiliano, ilitembelea mji mkuu wa Tanzania Dodoma na wilayani Kilombero, mji mdogo Ifakara, mkoani Morogoro, kutoa elimu kwa madereva hao. Nikusihi uendelee kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, yani Instagram, Facebook na X, na kupitia anwani ya mamlaka, yani www.latra.go.tz, na kutufuatilia kupitia vipindi hivi vya Usafiri na Maendeleo kila siku ya Jumanne. Ulikuwa nami mtangazaji wako kinara Nancy Amani, nikuage kwa sasa, kwa heri.
Usafiri ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA. Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA.
Kuna ndugu yangu, kuna mambo vinanichanganya changanya mimi, ujue wewe. Yaani kuna vitu vinanichanganya. Kesho sitotoa gari mpaka niende nikakate leseni LATRA. Hapo important issue hii. Amini nachokwambia.
Ina maana kweli wewe ukapoteze muda kwa sababu ya kwenda kukata leseni LATRA? Eti kisa umegombana nao? Sababu ni nini haswa? Kisa nini?
Hivi wewe upo dunia hii kweli? Unanielewa mimi ninachomaanisha? Hivi ujui kuna utaratibu ambao magari yote yanayofanya usafirishaji ya kubeba abiria ama kusafirisha ni lazima wakate leseni LATRA. Hujui hilo? Kuanzia daladala kama hii ya kwangu ni lazima tukate leseni LATRA. Mbali na hapo, boda boda, wazee wa upepo lazima wakate leseni kule LATRA. Mbali na hapo, gari za mizigo ziwe kubwa ziwe small vidogodogo, lazima tukakate leseni LATRA. Bajaji nao viguu vitatu vile lazima ukakate kule leseni LATRA. Mbali ya hapo, gari zile za ambazo zinabeba wafanyakazi hao basi lazima ukakate leseni LATRA. Gari zinazobeba student ama wanafunzi kwa Kiswahili fasaha lazima wakakate leseni LATRA. Mbali na hapo, gari ambazo zinabeba watalii, haya madaladala yetu yote haya ambayo usipokata leseni LATRA uelewi. Mimi ndo nakupa hiyo darasa.
Wewe unataka kuhangaika na nini? Unaanza kuhangaika sijui na kitu gani hivi, unagombana sijui na kondakta wako na dereva wako, utoke hapo kaanze kuhangaika na vishoka. Kuna haja ya vishoka? Hakuna haja ya vishoka. Sasa hivi unaingia mtandaoni rims.latra.go.tz.
Rahisi kabisa, unafanya maombi yako pale. Ukishamaliza kulipia, utakaa, baada ya muda utaletewa ujumbe kwamba leseni yako iko tayari. Haina longolongo, haina kishoka, haina kupoteza hela, haina kupoteza muda. Rahisi kabisa. Hiyo mambo hayo unayafanya huko nyumbani, barazani kwako, gari inaendelea na kazi.
Unajua kwenye vitu ambavyo siku umeongea point, maneno yenye asali. Vitu vya maana today. Wewe unajua.
Sawa sawa.
Eh?
Ndio.
Baba, sasa hivi ngoja niingie kwenye mtandao.
LATRA iko kiganjani.
LATRA eh?
Na mama anasema hivi, kazi iendelee.
Kazi endelee.
Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora.